Mtazamaji, tukisonga mbele, wanafunzi wa gredi 10 katika shule ya upili ya wavulana wa Cardinal Otunga katika kaunti ya Kisii waliokuwa wameteuliwa kwenye shule ya wasichana katika eneo la Magharibi hatimaye wamesajiliwa shuleni humo baada ya suala hilo kusuluhishwa. Kwingineko katika kaunti ya Samburu, wazazi hao wanalalamikia gharama ya juu ya kuwasajili watoto wao kwenye gredi ya 10 huku wakikabiliwa na nyakati ngumu za kiuchumi.
Kaunti ya Homa Bay, wanafunzi wa gredi ya 10 wanamiminika kwa ajili ya usajili siku moja baada ya zoezi hilo kung'oa nanga kote nchini. Hata hivyo, wazazi wameibua wasiwasi kuhusiana na madai kwamba baadhi ya wanafunzi bado hawajapata nafasi kwenye shule za senior. Kulingana na Lucy Omolo, hali hiyo imeathiri hususan wanafunzi kutoka familia zisizojiweza.
Some students are still at home. Some students have not got the letters, although there was some change that the government made, but it was not enough for all the students in Kenya. So some are still missing the place to go.
Naona ni kama serikali na shule wanafaa in future kila kitu ikuwe inaambatana, si ati unafika shule unapata zile zenye serikali alikupatia ni tofauti kidogo na ya shule. Okay, kama kwa ile barua ya serikali ilisemekana tununue vitabu. Ilisemekana tununue vitabu. Mahali kama hapa tunapata vitabu ziko zile za shule.
Transfer requests are already approved by other schools, but a few number, around 20 to 30 are still pending. We believe by the ministry will sort it out.
Kwenye shule ya upili ya St Joseph huko Githunguri, mwalimu mkuu Francis Miano ametoa wito kwa wazazi kuendelea kuwasajili wanafunzi wao kwa vile shule hiyo ina madarasa ya kutosha ya kuamudu wanafunzi 500.
The CBE system is new. There will be the issue of assigning these students classes, given that they are doing very many combinations. And therefore, we may have a challenge of ensuring that the students are able to fit into the various pathways.
Mimi ningeliomba hii mambo na hiyo pesa ya basari na mambo ya capitation iwe inaachiliwa mapema, ndiposa hawa wazazi wawe wanachukua basari kwa mapema na shule hiyo inasaidiwa mambo na capitation mapema, waweze kujiandaa mapema, ndio tusiwe tuna watoto wetu wanataabika.
And we would request the government to continue doing it so that the laboratories, the books, even the teaching personnel can be added to be able to cater for the big numbers.
Kufikia mapema leo, wanafunzi 250 walikuwa wamesajili kwenye gredi ya 10 katika shule hiyo.